Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kuyatafakari makusudi ya jumla katika kujifunza kupitia mada hii inayoitwa kusudi la maisha yako. Sasa baada ya kuongelea kusudi la kazi, niongelee makusudi mengine, kusudi la kuishi na majirani na marafiki, kusudi la kulea watoto. Labda hilo linaweza likaja baadaye, lakini tuseme kusudi la kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, kuwa social. Mungu amekupa majirani, Mungu amekupa watu wa karibu, amekupa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako uwe na watu ambao uta interact nao, uwe na kuna ile kusudi. Mungu anasema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo kawaida, kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kusudi ya kukusanyika na watakatifu wengine kanisani ni kusudi la Mungu hilo. Amekupa hilo kusudi ili uweze kwenda kugawana nao vipawa. Na sasa sio kanisani kule tu, kanisani kwenu, hata nyumbani kwako, maana kanisa sio jengo, hata nyumbani kwako ni kanisa. Kuna majirani ambao hawamjui Yesu, hawajawahi kusikia habari za Yesu. Haina haja ya wewe kwenda kuwaambia kwamba muaminini Yesu. Kama hawamuoni Yesu kwenye maisha yako, ni kazi bure kwa wewe kwenda kuwaambia wamwamini Yesu. Hawamuoni Yesu. Yuko wazi sana, hajifichi. Alivyokuwa akitembea katika mwili ule aliokuwa nao hapa duniani, watu walikuwa wakimuona yule, wanakwenda huku na kule na kule kukusanya wagonjwa wenye shida wote wanawaleta, ili hata akipita akiwagusa wapate kupona. Ina maana alikuwa wazi sana. Yaani Yesu alikuwa wazi kiasi kwamba haikuwa ngumu kumuona. Akipita tu unamuona. Wenye njaa walikuwa wakimuona tu, wanajua yule ni Yesu. Kwa nini? Anabadilisha mikate, anazidisha mikate inakuwa mingi, wanakula, wanasaza na wanatamani waendelee kula kesho yake. Vipofu walikuwa wanajua Yesu anapita. Kipofu Bartimayo. Kipofu Bartimayo alikuwa amesimama kando kando ya barabara, akasikia kundi la watu linapita ta, ta, ta. Akauliza, nini kinatokea nini huko? Wakasema kuna jamaa anaitwa Yesu anapita, anakatiza hapa. Akasema Yesu? Sasa alikuwa alishasikia habari za Yesu. Akaanza kupiga kelele, Yesu wa Nazareti unisaidie. Yesu mwana wa Daudi nisaidie. Watu wakamnyamazisha, hebu nyamaza, nyamaza, unamsumbua Yesu hapo, unampigia kelele Bwana. Bwana aliposikia akasema, mwacheni aje huyo, mruhusuni aje. Unataka nini? Nataka kupona. Nani huyo? Kipofu Bartimayo. Alivyosikia kwamba Yesu anapita, akajiandaa kwa ajili ya uponyaji. Wewe watu wakisikia unapita wanajiandaa kwa ajili ya nini? Wanajiandaa kwa ajili ya mambo mazuri au wanakukwepa kwamba yule jamaa akikatiza tu ni anaomba hela, anakopa, ana maneno machafu, ananung'unika, analalamika, analaumu, na umebeba Yesu ndani yako. Au majirani zako wanaona tabu, wanasema da, yani ingewezekana tungehama kwenye huu mtaa. Maana jirani huchagui, unakuta tu yupo alishagafika pale anakaa hapo, ni jirani yako. Lakini wangeweza, wangesema huyu jirani hatumtaki, aondoke kwenye mazingira yetu. Au kijijini, mwanakijiji huyu hatumtaki. Yaani ni ushawishi wake ni ushawishi mbaya tu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ushuhuda wa namna hiyo, hata ukisema Bwana Yesu asifiwe, hata ukiwaambia watu habari za Yesu, ushuhuda wako, mambo yanayotokea katika mwili wako, unayoyafanya katika mwili wako, hayamshuhudii Yesu. Haitasaidia. Itakuwa tu ni sehemu ya kuwazuia watu wasimwamini Yesu. Unajua kuna watu ambao watu wakiwasikia wanasema ndio Yesu huyo, ndivyo alivyo, ndio walokole, ndivyo alivyo. Kwa hiyo wanawajumlisha walokole wote kwamba ndio walokole hao, tuliwaambia msiende huko kwa walokole, si unaona sasa umeibiwa, umezulumiwa.
Umefanyiwa vitu vibaya. Ndio walokole ndivyo walivyo. Huo ndio ushuhuda wa walokole. Sasa kwa ushuhuda huo unategemea kweli mtu atoke tu huko akusikilize halafu amfate Yesu? Unaharibu jina la Yesu kwa kuto kuyatimiza makusudi ya kuishi vema na jirani zako. Biblia inasema kwenye Mithali sehemu moja, anasema Mithali sura ya 4 pale anasema, jirani yako akipenda, akifurahia kuishi na wewe, usimfanyie vitu vibaya, usimuonyeshe vitu vya, yani usimfanyie ukatili. Amependa kuishi chini yako kwa sababu wewe kuna kitu fulani ambacho kinafanya majirani nao wafaidike kuishi karibu na wewe. Kwa hiyo usiwafanyie vitu vibaya. Marafiki usiwafanyie vitu vya kibinafsi binafsi. Usiwe na marafiki kwa makusudi ya wewe tu kufaidika. Makusudi ya wewe kuwa na marafiki ni kushirikishana vile vizuri ulivyo navyo wewe, unawashirikisha na marafiki zako, mna vifaidi kwa pamoja. Ndiyo makusudi hayo. Sasa kuna wengine ambao yeye anatafuta marafiki ili yeye ndo afaidi. Marafiki wote ni kwa ajili yake, yani yeye ndiyo mwanzo na ndiyo mwisho. Yeye ndiyo Alfa na Omega. Marafiki zake ni wale tu ambao watamfaidisha. Usichanganye. Kuna marafiki ambao ni kusudi la kukufaidisha na kuna marafiki ambao ni shamba la Bwana, ni field work. Yani ni watu ambao utakwenda kuwaonyesha kwamba yuko Yesu. Yani kwa jinsi utakavyokuwa ukiishi nao kwa ukaribu, watamuona Mungu kwenye maisha yao. Wengine nafasi pekee ya kumuona Mungu kwenye maisha yao ni kupitia wewe. Na sio wengine, ni wengi sana, watu wengi sana duniani hawamuoni Mungu kwa sababu Mungu haonekani katika damu na nyama. Lakini nafasi pekee ya kumuona Mungu ni kupitia wewe, wakiona jinsi unavyoenenda. Nimeonyesha kwenye kipengele kimojawapo hapo nyuma jinsi maisha ya Mfalme Suleiman alivyokuwa. Malkia wa Sheba alivyoenda kumtembelea, akaona jinsi ambavyo anavaa Mfalme Suleiman, akaona jinsi ambavyo jengo lake lilivyo, akaona jinsi ya watumishi wake walivyo, akaona jinsi chakula chake kilivyo, akazimia. Yani akasema, akamtukuza Mungu. Ukisoma pale unakuta Mfalme Suleiman anamtukuza Mungu, anasema huyu ni Mungu wa ukweli, Mungu wa hili taifa la Israeli ni Mungu wa ukweli huyu. Heri nyinyi wenye huyu Mungu, kwa jinsi nilivyoona alivyofanya kwa Mfalme Suleiman. Ndio ushuhuda ambao Mungu anautaka kwako wewe. Atasema heri Mungu wa Chemo, maana nimeona alichokifanya kwa Chemo. Huyu ni Mungu mkuu. Yaani kwa sababu kile alichokifanya kwa ndugu Chemo, na mimi namtaka kabla hata Chemo hajaniambia kwamba Mungu anataka uokoke, Mungu anakupenda, Mungu namna hii na namna ile. Nimeona mimi mwenyewe. Kwa hiyo ushuhuda wa Mungu kwenye maisha yetu sisi, maisha ya mtu, ni ushuhuda ambao ndio unaosababisha watu wengine watamani, wamtamani Mungu, wamfurahie Mungu, wamtake Mungu. Ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Majirani, marafiki, ndugu wenyewe. Ngoja nikupe habari kidogo kwamba mimi nikiendaga kwa ndugu zangu huko kwa upande wa mama, nikienda huko wanasema mchungaji amekuja. Mimi sio mchungaji, lakini wananiheshimu. Kama kuna nafasi ya kuomba wanasema mchungaji aombe, na wao sio, yani ni wa dhehebu tofauti kabisa, ni dhehebu lililojitosheleza. Wanasema mchungaji aombe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu wanakiona kwa mchungaji, hata kama hawakubaliani nacho, kuna kitu wanakiona. Yaani ile nafasi ambayo napewa kwa heshima kwa heshima ya yule ninayemwabudu, Lazima kuna watu fulani wanaguswa, watakuwa wanasema kule kuna, tukipata matatizo tutaenda kwa yule mchungaji atatuombea. Ni kweli kabisa. Yakitokea mambo ya kuombea, wanasema hebu, wanapiga simu sasa, hebu ombea hili jambo. Hawajaokoka. Wana dini yao, wana dhehebu lao, lakini kuna mambo ambayo wanasema haya, hili zigo ni la yule aliokoka, atatusaidia. Sasa wakiwa na mazoea hayo, taratibu na kidogo kidogo, itafika wakati watahamia moja kwa moja kwa Mungu. Maana huo ni ushuhuda unaokwenda kwenye mioyo yao kidogo kidogo, taratibu taratibu, hatimaye wamehamia. Kwa hiyo ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako, mahusiano mazuri na ndugu zako na marafiki na majirani. Ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Wengine wanasema ukishaokoka unatakiwa kujitenga na jamii. Sasa hiyo ni mpya hiyo. Wewe nikupe kazi ya kusoma kwenye Yohana sura ya 17. Hata mimi niliamini hivyo huko mwanzoni. Labda ni vizuri kujitenga mwanzoni ukiwa unajifunza na kujiimarisha kuelekea kwenye kufika mahali ambapo unaweza kuthibitika ili ukisimama uweze kusimama vizuri. Labda. Lakini si mapenzi ya Mungu kwa wewe kujitenga na kwenda kuishi mlimani huko. Unasema hawa naoishi nao mimi ni wenye dhambi, hawa mimi wana ni najisi. Sio mapenzi ya Mungu hayo. Hao wanaosema wanakunajisi aliwafia. Yaani yeye alikuja kufa kwa ajili yao. Unanielewa hapo? Tena nakupa kazi nyingine, soma kwenye Warumi sura ya 5 pale, mstari wa 6, wa 7 mpaka wa 8. Alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, hao unaosema kwamba wanakunajisi. Kwa hiyo kaa na watu na ukae nao vizuri, ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ni moja ya kusudi la Mungu. Hili ni kusudi la jumla. Yaani natabasamu hapo kwa sababu nasema hakuna mtu anayekwepa hili kusudi. Hakuna. Kwa hiyo kila mtu ana kusudi, akae na wanaomzunguka kwa mfano ulio mzuri, mfano wa Yesu kwenye maisha yako. Hakuna anayekwepa kusudi hili. Mungu akubariki sana.